Karibu katika video ya kwanza ya mfululizo wa masomo ya namna ya kutengeneza Android application. Katika video utajifunza mambo ya msingi ambayo utatakiwa kuwa nayo kabla hujaanza kutengeneza application yako. Jambo la kwanza ambalo utatakiwa uwe nalo ili uweze kujifunza mafunzo haya ya kutengeneza Android application ni kuwa na kompyuta. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili sio kuwa kompyuta tu kwamba inatosha. Jambo la pili utatakiwa uwe na software. Kama unavyojua kwamba kompyuta yenyewe kama yenyewe haifanyi kazi bila kuwa na software, sawa, au program kwa jina jingine, wengine tumezoea kuziita hivyo. Program ambazo ndizo zinazoiambia kompyuta kazi gani ifanye na namna ya kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo kuwa na kompyuta haitoshi tu, lakini utatakiwa pia uwe na nini? Uwe na program husika katika kompyuta yako. Software ambayo tunaitumia kutengenezea Android application inaitwa Android Studio, ndio ambayo tutajifunza katika mtiririko wa mafunzo haya. Na hii Android Studio inapatikana wapi? Android Studio inapatikana kwa kwenda Google, kisha ukiandika Android Studio, sawa? Utaenda kwenye official website ya Google, ya Android Studio, kisha utakutana na vitu mbalimbali, viko vingi pale, lakini utaenda kwenye kudownload Android Studio. Naona internet yangu haiko vizuri hapa, lakini once itakapokuwa imefunguka basi utaona sehemu ya download, uta download. Baada ya kudownload uta install hiyo Android Studio yako. Actually mimi sina haja ya kudownload kwa sababu mimi tayari ninao kwenye kompyuta yangu. Kwa nitakachofanya nitaifungua hii Android Studio. Kwa hiyo ndio mambo ya msingi ya kuwa nayo. Kwanza uwe na kompyuta, lakini pia jambo la pili uwe na Android Studio. Katika video ya pili tutaenda kujifunza namna ya kuitumia hiyo Android Studio na huenda tukaanza kutengeneza application yetu ya kwanza. Nikusihi usikose video inayofuata, na kama unafahamu namna ya kuinstall na kila kitu, basi unaweza ukaskip video hii kwa ajili ya kwenda kwenye video ya pili. Ila pia nikusihi katika mfululizo wa masomo yangu haya usiache kuangalia video hata moja katika hii series, kwa sababu utakapokuwa umeacha itakuwa ngumu kwako kupata concept nzima au kuweza kuelewa. Kwa hiyo ni vyema ukaenda na mtiririko ambao ninaenda nao katika hizi video zangu. Asante.